Engare, kijito cha maji ya uzima.
Ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema, ametenda mema maishani mwetu, ametenda mema, ametenda mema. Haleluya! Makofi yetu kwa ajili ya Bwana. Makofi yetu kwa ajili ya Bwana. Nisikie vigelegele kwa ajili ya Bwana. Kwa ajili ya Bwana. Maana Bwana ametenda mema juu ya maisha yetu, ametenda mema kwa familia zetu, ametenda mema juu ya uchumi wetu. Haleluya! Makofi yetu kwa ajili ya Bwana. Vigelegele kwa ajili ya Bwana.
Unikumbuke hizo mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Wewe Baba, unikumbuke hizo mbingu. Wewe Baba, unikumbuke hizo mbingu. Wewe Baba ni dua yangu ya kwamba unikumbuke hizo mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe ya kwanza. Wewe Baba, unikumbuke hizo mbingu.
Na uamini wa kanisa lako. Na ili kwa sababu Bwana wewe umetuvika miili ya damu na nyama, na kwa ajili ya Bwana tunawaza yasiyokupendeza, lakini vinywa vyetu vinanena makufuru na vinanena yasiyokupendeza Mungu wa milele. Na hata wakati mwingine tumewaumiza, tumewajeruhi marafiki zetu na ndugu zetu na hata wanadamu wenzetu kwa sababu ya maneno yetu. Naomba Mungu tusamehe, lakini tumetenda kwa kufahamu na kwa kutofahamu. Naomba e Bwana yote uyatakase kwa damu yako. Ninakuhimidi Kristo Mfalme kwa ajili ya kanisa hili, kanisa ambalo umelinunua kwa damu yako takatifu. Na tutakachojadili, anasema ni nini sababu ya kukosekana kwa vitendo vya ukarimu? Na hii italetwa na hizi zile mada ambazo tulikuwa nimezifundisha, yaani ukarimu haupo, sifa za upendo hazipo kwenye familia, kwenye kanisa na kwenye jamii. Tukifika mwisho kabisa, tutafanya sala, na naomba leo tuanze na waliokaa viti vya mbele. Ataomba Upendo Stanley na Joakim Nanyaro. Mtakachoomba anasema ifanyike sana, ili Mungu atuwezeshe kurejesha kwa Jumapili zote nne. Ni amri ya upendo, lakini lengo ni ili tuweze kujenga familia imara, tuweze kujenga kanisa imara, tuweze kujenga taifa ama nchi. Familia zilizo imara kiimani, zilizo imara kiimani, lakini zenye maisha ya amani na maisha ya furaha. Kwa sababu kinachoonekana leo, watu hawana amani. Hana amani na jirani, hana amani na ndugu, hata wakati mwingine hata akija kanisani hapati amani. Nilifurahi sana, kuna mchungaji mmoja alifundisha kwenye mtandao akasema, mahali ambapo unatakiwa upambane sana upate amani ni nyumbani. Nyumbani kuwe na amani, lakini na kanisani ukifika upate amani kanisani. Sasa kama utatoka labda mahali una msongo wa mawazo, una shida, ukafika kanisani ukidhani kwamba niko mahali ambapo utapata utulivu, lakini usipate utulivu, itakuwa tumekwenda mbali sana. Tutaongozwa na neno la Mungu kutoka Yohana Mtakatifu, Injili ya Yohana Mtakatifu, mlango wa 13 na mstari wa 14, mstari wa 34. Yohana Mtakatifu 13 mstari wa 34. Neno la Bwana linasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tabia ya Mungu ni kupenda. Yaani tabia ya Mungu ambaye tunamwabudu, Mungu ambaye tunamwamini, tabia ya Mungu siku zote ni kupenda. Na ndio sababu Mungu alipomwokoa mtu kutoka dhambini, anamtaka huyo mtu ajifunze kupenda kama yeye alivyotupenda sisi. Kama utatafakari kiroho ukaona kwamba kwani kulikuwa na haja gani Mungu ashuke duniani katika Kristo Yesu, ukafuata ule utaratibu wote ambao Mungu aliutumia kushuka duniani ili amwokoe mwanadamu. Ungesema kwani angemwacha tu mwanadamu akaangamia, kwani ingekuwa nini? Lakini upendo wa Mungu ukamgharimu yeye Mungu mwenyewe aliye mtakatifu. Yeye Mungu akashuka duniani akavaa mwili Akaitwa mwana ili amwokoe mwanadamu. Kwa maana wewe kwa jinsi ulivyo leo, unapojiita Mkristo, unapoitwa mlokole, unapoitwa mtu aliyeokolewa na Yesu Kristo, upo upendo wa Mungu. Na kama upo upendo wa Mungu, Mungu anataka kila siku ujifunze kupenda. Uwapende wanadamu wenzako kadiri ile ile ambapo Mungu hakukuhesabia dhambi, Mungu hakukuhesabia maasi yako, wala Mungu hakupuuza, kwa sababu huyu ni mchafu sana, nisiende kwake. Lakini kadiri ile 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 ambavyo Mungu alikupenda, ndivyo anavyotaka uwapende wanadamu wenzako. Bwana asifiwe. Alivyoweza kumtoa mwanawe, na alipomtoa mwanawe akaleta huzuni miongoni mwa wale wanafunzi wake. Anataka katika huzuni zetu, katika kutendewa mabaya, tusionyeshe uchungu. Yaani mtu amekujeruhi, mtu amekufanyia mambo ambao unayaona wewe ni mabaya, kwa sababu kifo cha Yesu kilileta huzuni kwa wanafunzi, wakawa na uchungu mioyoni mwao, lakini Yesu akawaonya wasiwe na uchungu. Tunapaswa na sisi tusionyeshe uchungu, bali upendo uliojawa na kusamehe. Ninakutafakarisha, tuanzie uangalie hapa kanisani tulimo. Ni nani ambaye una uchungu juu yake, hutaki kumwona? Hata ulipoingia ibada lako uliangalia fulani amekaa wapi, ili kiongozi wa ibada atakaposema tupungiane mikono kutakiana amani, nisikutane naye, kwa sababu una uchungu moyoni. Lakini kama utaweza kushindana usiwe na uchungu, je, una roho ya kusamehe? Roho ya kusamehe. Tumesema tunazungumzia familia, tunazungumzia kanisa, tunazungumzia taifa, lakini tuanzie pale chini. Maanake pale kwenye meza yuko baba na mama, yuko mke na mume, lakini inawezekana una uchungu kwa jambo ambalo mumeo amekutendea. Mama, una uchungu, unakaa tu kwa sababu wengine kina mama mnasema ninakaa kwa ajili ya watoto, lakini sivyo Mungu anavyotaka. Mungu hataki ukae kwa ajili ya watoto. Baba, Mungu hataki ukae, ila Mungu anataka uachilie, uwe na roho ya kusamehe na kusahau. Bwana asifiwe. Mwezi huu tutazungumza mada au vichwa vinne. Kichwa cha leo ambacho tunakizungumzia ni maana na sifa za upendo. Upendo ni nini? Na upendo unatakiwa uwe na sifa gani? Jumapili ndio tutazungumzia baraka zinazotokana na upendo. Na Jumapili ya tarehe 20 viashiria vya kukosekana kwa upendo na madhara yake. Na tarehe 27 tufanyeje kurejesha upendo? Tufanye nini sasa kurejesha upendo?
Upendo. Amri kwa Kiswahili cha kawaida ni agizo. Agizo linalotolewa na mamlaka yoyote ya juu kwa watu walio chini yake, ambalo ni lazima litekelezwe. Mfano tu katika ngazi yetu ya usharika, inawezekana mchungaji akatoa maagizo fulani kwamba hebu naomba washarika wa Engarenairobi fanyeni jambo fulani. Lile ni agizo, na kama mtu anajua itifaki ya utawala atajua ni agizo na ile agizo litatekelezwa. Lakini inawezekana wakati mwingine rais wa nchi akatoa agizo, inawezekana mkuu wa mkoa akatoa agizo, inawezekana mkuu wa wilaya akatoa agizo, lakini kwenye familia inawezekana baba au mama akatoa agizo kwa watoto kwamba leo watoto ni siku ya kwenda shambani, kwa hiyo tuende shambani. Kwa hiyo ndio amri. Kwa Yesu anaposema amri mpya ninawapeni, Yesu anatoa agizo kwamba agizo ninalowapa ninyi wanafunzi, ninyi kanisa, ni kwamba mkasimame na mkatekeleze amri ya upendo. Lakini neno la pili ni maana ya neno upendo. Neno upendo linatumika sana na linaonekana kufahamika na kila mtu. Vitendo vyote vya ukarimu anavyotenda mwanadamu ama anavyotendewa mwanadamu, huo unaitwa upendo. Na wakati mwingi watu waweza kusema nina kupenda, na kupenda, lakini wakati mwingi hiyo neno ninakupenda inaweza kuwa ni maneno, kwa sababu upendo wa kweli ni tendo la ndani. Upendo wa kweli ni tendo la rohoni ambalo linaleta viashiria ambavyo vinaonekana vya ukarimu. Na huu ukarimu unaweza kuonekana hata katika ushauri wa kawaida tu, kwamba umepita ukaona mtu amekaa tu, lakini msimu wa kulima, ukamwita ukamwambia bwana fulani au mama fulani, huu ni msimu wa kilimo, lakini kwa nini sioni ukiandaa shamba? Lakini kwa nini sioni ukifanya moja mbili tatu katika huu msimu? Lakini upendo katika jamii yetu, inawezekana fulani ameona mtoto wa fulani yuko mahali ambapo si pazuri, akamwita mama yake au baba yake mzazi, akamwambia mama, moja mbili tatu. Huo ndio upendo, kwa sababu huyu mtu kwa dhati ya dhamira yake ameona nimsaidie huyu afanane na mimi, nimsaidie huyu ainuke, nimsaidie huyu aishi maisha mema. Lakini badala yake upendo unageuka unakuwa kama masengenyo fulani. Mtu amekuonyesha ninakupenda, lakini ukagundua kwamba wakati fulani wamekaa na fulani wanakusema vibaya, wanakusema kwa namna ya kukuharibia sifa. Huo ndio upendo wa unafiki ambao unazaliwa kwa kasi miongoni mwa jamii ya wanadamu. Ndio upendo unaozaliwa, na nadhani kanisa liliona, lituone mapema, litufundishe mapema, turudi kwenye asili ya upendo ule ambao Mungu mwenyewe ameuanzisha hapa duniani. Ukisoma Yohana, waraka wa Yohana 3:18 anasema tusipende kwa neno tu, tusipende kwa neno. Yaani usipende tu kwa maneno ya kumfurahisha Lakini ndani ya dhamira yako umedhamiria jambo jingine. Akasema bali tupende kwa tendo na kweli. Bwana asifiwe. Tupende kwa tendo, yaani upendo wako uonekane kwa matendo, upendo wako uonekane kwa nje, na upendo wako uwe wa kweli. Jambo la pili, ukarimu. Ukarimu unadhihirika katika kutoa, na tujue hakuna upendo bila kutoa. Mungu alipoupenda ulimwengu alimtoa mwanao wa pekee ili ukombozi upatikane. Na tumezoea sana kuimba ule mstari wa Yohana 3:16 kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Anatufundisha kwamba yeye Mungu alitoa kwa sababu sisi ni Wakristo, kwa sababu alimtoa Yesu, na Yesu ndiye mwanzilishi wa kanisa la Mungu hapa duniani. Bwana Yesu mwenyewe ameonyesha upendo lake kwa kutoa uhai wake, kwa kujitoa msalabani na mateso yote na dhiki zote na kudhalilishwa kote, lakini Yesu Kristo akayatoa maisha yake. Ukarimu wa Mungu wetu. Hivyo upendo ni kujitoa kwa wengine. Upendo ni kujitoa kwa wengine. Naomba hilo ulishike, kwamba upendo ni kujitoa kwa wengine, na unaweza kujitoa kushauri tu, yaani ukawa mtu mwema ambaye unawashauri watu, unashauri ndoa za watu, unashauri watoto wa watu katika nyanja zote. Umejitoa katika jambo hilo, lakini ukawa mtu unayetoa muda wako kwa ajili ya mambo ya kijamii. Umeitwa kwenda kusaidia mahali, uhesabu muda ukasema kwamba niende nikajenge lile ambalo linaelekea kuharibika. Na hili linawezekana kama utafisha umimi, kwamba huna umimi, na kinachochipua baada ya upendo kupoa, umimi unatawala, unainuka umimi. Kwa hiyo kila mtu anataka yeye kwanza afanyiwe, yeye kwanza atendewe, lakini hayuko tayari kuwatendea wanadamu wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Kutanguliza wengine, kutanguliza wengine, hata katika maombi tu. Unajua, ukang'ang'ana, unajiombea wewe, unajiombea wewe, soma Biblia vizuri, ni sifuri. Hakuna kinachojibiwa. Maanake Mungu anataka tuwatangulize wenzetu, tuwaombee wenzetu rehema, tuwaombee wenzetu msamaha, tuwaombee wenzetu mafanikio, tuwaombee, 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 tuwaombee. Yaani unapoishi nyumbani kwako pale, watazame waliokuzunguka, majirani zako wana mahitaji gani, uwaombee. Wewe uwe wa mwisho. Hayo ndio maombi ambayo Mungu anayapokea, yaani kutanguliza wengine katika mambo yote. Naomba sasa tuingie katika mkazo ambazo ni sifa za upendo. Naomba mshirika mmoja fungua Wakorintho wa kwanza mlango wa 13. Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Wakorintho wa kwanza 13:4 hadi 7.
Amen.
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Amen.
Amen. Mwalimu Leshio, hebu niambie, mtu anapokuambia upendo huvumilia ana maana gani? Na je, tunavumilia? Wewe zungumzia katika familia na Mama Masawa atazungumzia katika kanisa. Tunavumiliana huko kanisani? Karibu. Upendo huvumilia. Je, katika familia zetu tunavumiliana? Moja, kuvumilia maana yake ni nini? Lakini je, tunavumiliana?
Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema upendo, yaani ile kuvumiliana, kwamba ni ile hali ya kuvumiliana katika hali zetu, kwamba mwenzako amekukwaza, unamvumilia, sio kwamba unamlipa kwa ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kitu ambacho tunapaswa sasa tuwe nacho ili tuweze kudumisha familia zetu, tuwe na upendo. Mwenzako unaona amekuwa, kwa sababu tulivyoumbwa, kila mmoja ameumbwa kwa asili yake, kila mmoja na amekulia katika utamaduni wake. Kwa hiyo mnapoishi kwa pamoja, inabidi mvumiliane. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye hivyo, tutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Je, katika jamii, katika familia tunavumiliana kwa asilimia ngapi? Maana katika jamii yetu sisi watu wa ndani.
Bwana Yesu asifiwe. Sio kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu tungekuwa tunafanya hivyo, haya mafarakano ambayo tunayaona yanatokea katika ndoa zetu tusingekuwa tunayashuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Mama Masawe, na kwenye kanisa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafikiri hata kwenye kanisa, mwalimu, tunavumiliana kwa sababu kwa mfano kama hata vikundi vya kwaya, kama usipokuwa mvumilivu pia kwaya utaimba. Kwa hiyo ndio maana inatakiwa vitu vya hapa kanisani, kwa mfano michango, kama ulivyosema, watu wamesema sana, watu wameongea, lakini tumeelewa. Pia na wewe pia inatakiwa viongozi pia mtuvumilie, kwa sababu sisi ni watu wenu. Na sisi pia tunajitahidi kuvumiliana, ndio maana tuko mpaka leo. Asante.
Amen. Mama ametugonga moja kwanza na viongozi kuvumilia. Sisi tunavumilia. Mimi niwaambia tu kuwaelekeza kinachowapasa, kinachotupasa wote. Lakini wapendwa, hebu kwa kweli, hili somo lisipite. Hebu wewe baba mvumilie mwenzako. Nakumbuka wakati fulani mchungaji mmoja alihubiri akasema kwa mafundisho ya ndoa, akasema haiwezekani watu kuchanganyika kama chai na sukari, kwa sababu huyu katoka familia tofauti, huyu familia tofauti. Kwa hiyo wana tofauti, kuna zile tofauti. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yatajitokeza baina yenu ambao wewe mume huyapendi, na kuna mambo yatajitokeza kwa mama mke ambaye na wewe huyapendi. Kwa akafundisha akasema, kwa kuwa milele hatutaweza kuchanganyika kama chai na sukari, tunatakiwa tuvumiliane. Madhaifu yanapotokea, kama limekuja kwa namna ya juu sana, hebu nyamaza kwanza. Mama zetu, yaani mama mwenye umri wa mama yangu, walikuwa wanafundisha, wanaambiwa mume akija juu, weka maji mdomoni. Nilikuta hayo maneno kwamba weka maji mdomoni, yaani nyamaza. Alafu kama amekuja kwa hasira, hasira ikiisha, kaeni taratibu, Kaeni kwenye meza ya mazungumzo, mtapatana tu. Lakini leo sivyo. Mama anawaka, mke anawaka, mume anawaka. Hizo shoti zinapotokea nini kinatokea?
EngareNairobi, Engare, kijito cha maji ya uzima.